Wafanyibiashara jijini Nairobi wameelezea hofu ya kuendeleza shughuli zao za kibiashara siku ya Jumatatu wiki ijayo kufuatia maandamano ambayo yamepangwa na chama cha Azimio.
Na mtazamaji, baadhi wanasema kwamba watafunga maduka yao wakihofia kuwa mali yao itaharibiwa.
Na Ben Kirui na maelezo zaidi.
Katikati ya jiji la Nairobi, hali ya wasiwasi na sintofahamu imewakumba wafanyibiashara siku moja kabla ya maandamano yanayopangwa na chama cha Azimio.
Watu wengi wanasema ati wakipata umefungua duka lako utawajibu ni kwa nini umefungua na wao wako maandamano. Na kwa mfano kuna wenye wanasema ati wakipata kama wewe unauza maji, hiyo maji ukuwe sure ati wenye wanaenda maandamano utakuwa unawapea.
Kama Jumatatu unaona lazima si tuwekelee, lakini tukiekelea tukatai maandamano. Kama ni amani ni sawa, lakini kama itatatiza biashara yetu hatuoni venye itasaidia.
Mara kwa mara fujo zimekuwa zikisheheni maandamano ya aina yoyote, wengi wa wafanyibiashara jijini wakisema hawatacheza karata na biashara zao.
Our desire is to be open and to be up and running, doing business as we normally do. But for the sake of our safety, for the sake of the security of our shops, our incomes, we beg to see whether we shall be opening.
Hao wanabiashara wote unaona hapa wakifunga siku hiyo, ni kusema wengi wao hawana chakula ya watoto wao siku hiyo, wengi wao wanalipa nyumba kila siku ama kwa wiki. Sasa akifunga siku hiyo, maandamano itamsaidia kwa njia gani?
Aidha, baadhi wanasema watafunga biashara zao Jumatatu.
Sisi tunaunga maandamano iendelee, but in a peaceful demonstration, ili kama Ruto asikize mwananchi wa kawaida aweze kumsikia kwa maandamano. Kwa maandamano, mimi na support maandamano 100%.
Mimi nitakuja nifungue kazi yangu, lakini wenye wanaandamana waandamane peacefully. Naona kwa sababu hata nikija maandamano hamtanipa chakula jioni.
Hali kadhalika, baadhi ya wauzaji magari katika barabara ya Ngong hapa jijini Nairobi wameondoa magari yao kwa hofu ya maandamano ya Jumatatu.
Kwa sababu ya hii maandamano, na hapa ni bedroom ya baba, hiyo siku tutafunga kidogo, tuangalie Tuesday vile itakuwa.
Ikiwa wanaunga mkono wito wa maandamano au la, wafanyibiashara mjini wanasema siku ya Jumatatu haitakuwa biashara kama kawaida. Ben Kirui, runinga ya Citizen, Nairobi.